Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Unakumbuka tulivyokuwa tukikaa kijiweni? Nilikuwa ninakwambia nina malengo mawili ambayo nataka kuyatimiza ifikapo mwaka 2021.
Ndiyo, nakumbuka.
Lengo namba moja ambalo ilikuwa ni kufungua duka kubwa la simu na vifaa vya electronics limeshatimia. Na duka lenyewe ndio hili.
Da, hongera sana mshikaji wangu. Una ofisi nzuri sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Umepambana sana, unastahili pongezi. Naona sasa unatukimbia kijiweni rasmi.
Hapana, siwezi kuwakimbia bwana, nyie ni ndugu zangu. Nikipata nafasi mara moja moja nitakuwa napita kuwapa hai.
Karibu sana kaka, sisi bado tupo sana tu. Vipi kuhusu ule mpango wako wa pili?
Da, nafikiria kuoa ila niko njia panda ndugu yangu.
Njia panda ya kwenda wapi tena?
Kuna wanawake wawili, mmoja ni mrembo sana, ana shepu matata na pesa, ila hajui kupika, kuosha vyombo wala kufua. Yaani kwa ufupi sio wife material. Huyo mwingine ni wa kawaida tu, hana shepu, ila ana sifa za kuwa mama wa nyumbani. Sijui ni muoe yupi kati ya hao wawili.
Oa anayejua kupika.
Sio mwenye shepu,
Kwa hiyo utakuwa unakula shepu.
lakini ni mrembo kaka.
Acha ujinga ndugu yangu. Huo urembo baadaye utapotea. Hata pesa pia zitapotea. Lakini njaa hudumu milele na milele.
Amina. Nimetubu kaka. Basi nitamuoa huyo anayejua kupika.
Hayo ndio maneno sasa.